Honeymoon vibe. Kwa hiyo mke wangu bwana, ilikuwa twende Tabora, sasa tukakosa hoteli, tukahangaika na nini, ndo alikuwa anataka aende Tabora. Nikamwambia basi hebu twende tu hapo, najua utapenda, hebu twende basi Dubai hapo ukapumzike. Tukipata siku nyingine tutaenda huko Tabora unapopataka. Jamani, mtuombee jamani.
Yes, zimepita wiki kadhaa baada ya tukio la aliyekuwa katibu wa Masanja mkandamizaji katika kanisa la Feel Free Church kuondoa uhai wake kwa kujinyonga, na umekuwa ni wakati mgumu sana kwa mke wa katibu Naomi Mgaya, kwani ndoa ilikuwa bado ni changa na ndiyo kwanza ilikuwa inaelekea kutimiza miezi mitatu. Naomi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha na aliyekuwa mme wake na kuweka caption ambayo inasomeka, ni jana tu tungetimiza miezi mitatu ya ndoa yetu. I miss your smile, pumzika kwa amani my husband. Huyo ni Naomi Mgaya, mke wa katibu, ambaye kiukweli anapitia mazingira magumu na wakati mgumu hasa baada ya kuondokewa na mme wake. Tunamtakia pole na Mungu azidi kumtia nguvu. Na itakumbukwa siku chache zilizopita Naomi Mgaya aliposti ujumbe akieleza kutohusika na sauti ambazo zilikuwa zikisambaa mitandaoni zikidaiwa kuwa ni mazungumzo yake. Naomi Mgaya anapitia wakati mgumu na tuzidi kumwombea. Hii ni Wasafi Media Updates, keep it locked to Wasafi.